Wake hauna bei kali, mtoto wa shangazi. Twende ana mapepo anavoyamsha, kazi yake kubwa ni kugombanishanisha. Twende kama ana mapepo akiamsha, akiamsha mama akiamsha, mtoto wa shangazi utajua hujui.
Siawezi. We siawezi.
Hey. Vipi sasa umevimba?
Huu mzigo unasikia ngapi hapa?
Ya tatu.
Ya tatu. Uone hata aibu mtoto wa kike. Naitafuta blazia yangu. Umeivaa, umeiloweka siku ya tatu. Kweli?
Hiyo sidiria nilivaa na ile nguo yako nyingine ya ndani. Mbona ile nimefua hiyo hapo ndo nimeloweka. Si nilikuwa tu na mishemishe zingine.
We mtoto unanitafuta wewe. Hivi we mtoto mimi nikufanye nini? Nikubebe vipi? Eh? Mtoto mbona sikuelewi? Wewe nakwambia hivi, shangazi yangu asingekuzaa wewe. Asingekuzaa wewe. Amekuzaa tu amekufa. Yaani sijui asingekuzaa sijui ingekuwaje wewe. Na hii blazi yangu naitaka sasa hivi hapa. Shauri zako.
Dada.
Nini?
Mimi njaa inaniuma.
Kwa hiyo
Si ndio nataka kula.
nataka kula. Wewe si bingwa kuzurura. Wewe si bingwa kukata mitaa. Kutwa kiguu na njia. Sasa nisikilize nikwambie. Umeloweka nguo siku tatu hazijafuliwa. Humu ndani hakuna kula, hakuna kupika, wala hakuna kulala mpaka hizi nguo zangu zifuliwe. Tena ile blazia yangu. Pumbavu wewe. Na nataka uifue sasa hivi hapa. Shenzi mkubwa. Sogea huko.
Mjitu mingine bwana. Nasema swala sidilia, sijui mama yako asingekuzaa, sijui hatulali, tusilale wewe unaondoka na kitanda. Nateseka mie. Nikachote maji nisije nikakosa kula bure.
Hello. Hello. You water?
Nini?
Hi. Hello.
Kwani vipi wewe?
Shwari tu. Mambo.
Shikamoo.
Sikiliza wewe, shikamoo makelele, heshima pesa, heshima lundo. Shikamoo shikamoo yani. Ukisema mambo basi yanatosha.
Basi sawa, nakusikiliza, unasemaje?
Mimi naitwa mzee wa udambwi udambwi, mzee wa Bashraf Ding Sharp, au niite mjomba huku. Namtafuta mtoto mmoja amazing sana, mtoto mkali, mtoto wa misili akina Jennifer Lopez. Huyu mtoto ukimwangalia kama mwalimu wa English tu, anakwenda ki-English, anarudi ki-English, anakwenda ki-English. Mtoto mkali, mtoto kanipagawisha. Yaani sijielewi, sijifahamu. Nimetembea najikuta nimefika tu. Huyu mtoto moto. Yaani ana uwezo wa mzigo. Yaani ana uwezo wa muziki. Mpaka anachanganyikiwa na sahau dunia kitu gani. Huyu mtoto anaitwa Siajabu.
Eh?
Mhm.
Si ajabu.
Ehe.
Ndio mwenye hizo sifa English, sijui mwalimu wa sayansi, sijui anatembea anaenda mbele kama si ajabu.
Mm.
Kweli nimeamini vifo vinatafutaga sababu. Hivi we mzee, ukatoka huko mguu mosi mguu pili mpaka hapo unamtafuta si ajabu. Unachokitafuta wewe kitu gani?
Ah, sikiliza bwana, mimi sio babu. Mimi naitwa Ding Sharp. Mimi msafiri. Nimesafiri Mapirios, Mastambuli, nimetembea Milano, Fabricast Automobile Veco Torino. Mimi baharia wa zamani bwana. Mimi nimekula life. Nimekaa Maurasha, Maurusi, ndege za kivita zinapita juu na dance na watoto. Go back let jiji.
Asikiliza basi, sawa sawa. Huyo si ajabu unayemtaka wewe hapa, mimi ndugu yangu. Wazazi wetu baba mmoja, mama mmoja. Na kushangaa wewe unayemuulizia si ajabu, sijui anakudongesha, sijui nini. Ukimwona unamjua eh?
Sasa mbona unataka kumkanyagia mwenzio?
Ah. Ndugu yangu wewe ni kushauri tu. Wewe unachokitafuta ni kifo.
Ha!
Si ndio si ajabu yule, si ndio?
Ah, baby! Ah, wow! Jamani! Wow! Wow! Ah. Wewe mtoto utanikondesha wewe.
Si ajabu. Hivi unajua si ajabu kuna dhambi zingine yani sio za ulazima. Unaweza tu ukaachana nazo na maisha yakaendelea. Si ajabu huyo mzee wa watu tokea alipozaliwa akakuwa salama usalimini, unataka kuja kumsababishia kifo? Mabwana wote hao si ajabu. Mpaka huyu mzee tena. Hata kama unanitafutia kula ndugu yangu, hiyo tena imezidi. Huyu baba watu si utamkatisha roho huyu?
Ah!
Haikuhusu.
Baby, anasema nini? Mwah. Mwah. Anaongea nini?
Chana naye huyu.
Naona kavimba kama nasafula vile. Eh?
Huyu ndo shemeji yako.
Mm.
Huyu.
Big Mahela, big professional, striker force.
Kwa muonekano wako hapo umechelewa baba. Tena umechelewa kabisa. Kama una place sijui una space utajua mwenyewe na hiyo miguu yako kama unakimbia vita, koti utazani umeroeshwa mvua afu imekukaukia mwilini ulokosa haya, wewe unatafuta kifo kwa watoto wadogo. Sasa nisikilize nikwambie, si ndio shemeje?
Ndio.
Ala.
Basi shemeji, naomba buku nkanue miogo.
Wewe si wakula miogo wewe, lakini ujitambue, ujielewe, ujifahamu. Wewe wakula baga, kula pizza, kula sandwich, unakula miogo utapata pumu wewe.
Penzi tu baby girl.
Wewe mtoto unataka kuniua? Wewe utaniua mimi.
Nitakuwa na mangapi? Nimekugusa mie? Si nilikwambia si ajabu? Nimekwambia huyo mzee jinsi alivyovimbiana hivyo ana matatizo yake, anakuja kutusababishia kesi humu ndani afe na huo mwili wake hata kumburuza tukashindwa, si ajabu. Kudanga wadangia wenzio, unamdangia mpaka huyo mzee.
Baby, na babangu mdogo mmoja chizi chizi nimweke nini? Yeah.
Yaani wewe uniweke kwa nenda ukafe baba, nenda.
Ndio maana unavaa milemba wewe. Jamani, watu wanakula raha zao.
Irene. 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 Wa Irene wewe. Sasa mbona unapokea simu? Hawa ameibiwa simu yenyewe. Irene.
Shemeji mwenyewe shemlango la nguvu, ensam la taifa. Kipara ngai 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 design fulani kama unakifuta hivi na spirit. Wewepo mzuri na mke wako mzuri. Yaani mkikaa hivi mnapendeza, cheupe. Cheupe yule mwanamke bwana. Mwanamke kakata. Hapa nakwambia tumbo nakwambia limeingia, mtoto katoka, mtoto yani mtoto kasimama. Mimi najiuliza, kakupendea nini? Unajua shemeji mzuri? Mimi hapa nilipo nimevaa nguo za sikukuu kanunulia maruani lakini sijanoga. Mke wako anapendeza kama nini, sijui kwa nini, sijui ndo damu ya nguo. Maana mimi kila nguo ninayovaa naona kama vile najistiri tu, wala sinogi. Alafu shemeji, mimi naomba nikuulize swali. Kwani yule pale mwanamke wako anaenda chooni kama tunavyoenda sisi kweli? Hata hivyo kama vile akienda atakuwa atoi vitu kama tunavyotoa sisi, ndio maana vyoo vyenu nyinyi mnajengea ndani eh. Ndio, watu wazuri wazuri tena watu wenye hela hela inaonekana mtoi vitu kama tunavyotoa sisi. Ndio maana choo ndani kinapanzia unakaa. Lakini sisi nje na kimezungushwa tu matofali, afu tena kina ngazi, kimeweka ngazi kule juu ndo tunaenda. Tukioga tunaonekana kichwa, mapovu. Alafu tena tukikaa chooni juu hakina bati kwa sababu vitu vyetu tunavyotoa hatari. Inawezekana ikasababisha hata ukazimia. Shemeji. We shemeji. Shemeji bwana, pozi zake za kununa mimi nazipenda. Yaani unapendeza kweli we baba. Shemeji. Shemeji. Mimi nilivyoombwa sina sudi, mimi maskini ya Mungu. Hata kama watu wengine ndo kuniambia mimi kama jina langu eti siyawezi. Hapa sasa mimi nimekosea nini? Toka ninaingia mimi na wewe kukusifia wewe na mke wako cheupe. Nimekwambia umevaa kashati la mikono mirefu mwenyewe utazani vile unaenda kusimamia ubatizo. Suruali safi, kiatu cha kufuta, saa yako ile ya 200,000 tu ndo hujananilia, hujavaa, lakini wewe una hela, wewe mzuri. Nimekosea wapi kununulia unakonunulia we baba? Muda mwingine mjuege hii mipango ya Mungu tu. Mnavununa hivyo mnazitafuta dhambi ndogo ndogo zisizokuwa hata na ulazima. Si unanunia nini? Alafu mimi njaa inaniuma.
Siwezi.
Eh?
Malkia wangu ameondoka. Yaani Irene kanikimbia.
Cheupe. Ndio maana simuoni. Mngekuwa mmekumbatiana.
Watu kuwagombanisha, twende kama ana mapepo, akiamsha akiamsha mama akiamsha.